Naam, karibu katika matangazo yetu ya Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, na ndio hivi tunaelekea mwisho wa mwezi wa 11 na tunaelekea bila shaka mwisho wa mwaka. Karibu. Yale tuliyokuandalia: mashambulizi kwenye maeneo ya Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaibua janga la kibinadamu. Doreen Moraa Morasha asema yeye ni simulizi ya kupendeza. Kulikoni? Utaipata hiyo. Na leo Ijumaa ni neno la wiki, wafahamu maana ya neno mlugaluga? Karibu jiunge nami kupata habari kwa kina. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Novemba 29 mwaka 2019. Karibu ujiunge nami. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesitisha kwa muda usambazaji wa misaada ya kibinadamu huko Beni, jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kutokana na mashambulizi yaliyoripotiwa kwenye maeneo yenye mlipuko wa Ebola. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP Hervé Verhoosel amesema kuwa wamechukua hatua hiyo kwa sababu wafanyakazi wa shirika hilo pamoja na wale wa wadau wao hawana uhakika wa usalama wao na kwamba kuna ugumu kufikia maeneo ambako misaada inapaswa kupelekwa. Amesema kwamba kutokana na hali hiyo wanahofu kuwa hali ya kibinadamu itakuwa mbaya kutokana na watu wengi kuwa na uhitaji wa misaada. Mvutano mjini Beni umekuwa ukiongezeka kila uchao tangu kuanza kwa operesheni iliyoongozwa na serikali ya DR Congo dhidi ya kikundi cha waasi cha ADF tarehe 30 mwezi uliopita wa Oktoba. Msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Charlie Yaxley amesema kuwa vikundi vilivyojihami vimekuwa vikilenga raia na wakimbizi wa ndani kwenye eneo hilo na kusababisha vifo vya watu kadhaa, huku wengine wakinasa katikati ya mapigano.
UNHCR and its partners are calling for an urgent restoration of security to allow humanitarian agencies immediate access to support the affected population.
UNHCR na wadau wake wanatoa wito wa kurejeshwa haraka kwa usalama ili mashirika ya kibinadamu yaweze kuwafikia raia na kuwapatia misaada. Mamia ya watu hivi sasa wanalala kwenye makanisa na shule.
Hundreds of households are currently sleeping in churches and schools.
Kwa mujibu wa UNHCR, mji wa Beni ni makazi ya watu 500,000 na kwamba hivi sasa watu wapatao 250,000 wamekimbia makazi yao na hali zao ni mbaya. Takribani watu 100 wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi kwenye eneo hilo la Beni tangu tarehe 2 mwezi huu wa Novemba. Kutokana na mashambulizi hayo kwenye maeneo yenye Ebola, shirika la afya ulimwenguni WHO linasema kuwa kiwango cha ufuatiliaji wa watu wenye Ebola kimepungua kutoka asilimia 86 hadi 59 tangu mwanzoni mwa wiki hii, na kwamba theluthi moja wa wahudumu wa Ebola huko Beni wamehamishiwa kwa muda mjini Goma.
Umoja wa Mataifa umesema jamii pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kiraia na wanaharakati wana mchango mkubwa katika vita dhidi ya ukimwi. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe wake wa siku ya ukimwi duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ili kutokomeza janga la ukimwi ifikapo mwaka 2030 kama ilivyoahidi kwenye malengo ya maendeleo endelevu, kutahitajika juhudi endelevu za pamoja. Ameongeza kuwa Umoja wa Mataifa, serikali, asasi za kiraia na washirika wengine wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kuongeza kasi ya mchakato wa huduma za afya na kukomesha maambukizi mapya ya VVU. Na kwa kiasi kikubwa matunda yameanza kuonekana. Zaidi ya watu milioni 23 wanaoishi na VVU walipatiwa matibabu mwaka 2018. Jamii kote duniani ziko katika kitovu cha hatua hizi kusaidia watu kudai haki zao, kuchagiza fursa za kupata huduma za jamii na za afya zisizokuwa na unyanyapaa, kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia wale wanaozihitaji zaidi na waliotengwa, na kushinikiza kubadilisha sheria ambazo zinabagua kama yanavyoainisha maudhui ya siku ya mwaka huu, jamii zinaleta mabadiliko. Hata hivyo, katibu mkuu amesema bado kuna mahitaji ambayo hayajatimizwa. Kuna watu milioni 38 wanaoishi na VVU hivi sasa, na rasilimali za kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi zilipungua kwa dola bilioni 1 mwaka jana. Sasa kuliko wakati mwingine wowote, amesisitiza. Tunahitaji kukumbatia jukumu la mashirika yanayoongozwa na jamii ambayo yanapigania wenzao, yanayopeleka huduma za VVU, yanayotetea haki za binadamu na kutoa msaada. Amesema mahali ambako jamii zimehusishwa, mabadiliko yakitokea, uwekezaji ukitoa matokeo na pia usawa, heshima na utu vimekuwepo. Akiunga mkono hilo, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalopambana na ukimwi UNAIDS, Winnie Byanyima, amesema kwa kupitia jamii dunia inaweza kutokomeza ukimwi.
I believe in communities.
Nina imani na jamii.
Communities make change happen.
Jamii zinaleta mabadiliko. Jamii ndio matumaini yetu makubwa ya kutokomeza ukimwi, kwa sababu jamii zimepambana dhidi ya HIV tangu mwanzo.
Communities are the best hope for ending AIDS because communities have fought against HIV right from the beginning.
Na amesema bila jamii.
24 million people would not be on treatment today.
Watu milioni 24 wasingekuwa katika matibabu hii leo bila jamii zinazoongozwa na wanawake wanaoishi au kuathirika na VVU, tusingekaribia kukomesha maambukizi mapya miongoni mwa watoto na kulea yatima pamoja na kuhudumia wagonjwa.
Without communities led by women living with and affected by HIV, we would not be close to ending new infections among children and raising orphans, as well as caring for the sick.
Hata hivyo, amehimiza juhudi zaidi katika vita hivi, ikizingatiwa kuwa mwaka 2018 watu milioni 1.7 walipata maambukizi mapya ya VVU, watu milioni 37.9 walibainika kuishi na VVU na watu 770,000 walikufa kutokana na magonjwa yanayohusiana na ukimwi.
Na punde ni neno la wiki ambapo tutapata uchambuzi wa neno mlugaluga. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala pamoja na picha, video na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Kuelekea siku ya ukimwi duniani tarehe mosi ya mwezi ujao wa Disemba, Doreen Moraa Moracha, msichana kutoka Kenya ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, amekuwa changamoto kubwa katika kumaliza unyanyapaa dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Doreen Moraa amekuwa akifanya hivyo kupitia mitandao ya kijamii na kubwa zaidi anajiita yeye ni simulizi ya kupendeza. Kulikoni?
Ninajiita I am a beautiful story kwa sababu kwa miaka 27 nimeishi na virusi vya ukimwi. Kwa kizungu napenda kusema I have been living positively with the HIV for 27 years now, na nimekuwa kama champion vile, kwa vile nilidecide kwamba virusi vya ukimwi havitani define. Kwa hivyo I do not let my HIV status define me, but I define my HIV status. Kwa hivyo na ni kwamba kuonyesha watu kwamba kuna maisha zaidi ya vipimo vya HIV. Kwa hivyo ndio maana huwa najiita kwamba I am a beautiful story, kwa vile story ya maisha yangu yenyewe it is very beautiful. Kuzaliwa kwenye discordant couple, kukua ni mtoto wa kipekee ambaye ninaishi na virusi vya ukimwi kwenye familia yangu ni kitu ambacho huwa kinanishangaza to a point kwamba lazima niseme kwamba I am a beautiful story, ama mimi ni simulizi ya kupendeza.
Na je, ana ujumbe gani kwa jamii?
Jamii ina nafasi kubwa sana katika kutupilia mbali unyanyapaa, kwa vile zile dhana ambazo tumekuwa nazo ama tunazoziita kwa kizungu kama myths and misconceptions zimetokana na jamii, na ni jamii yenyewe, ni role ama ni nafasi ya jamii yenyewe kuanza kuelimishana, kuelimisha wenzake kama wenzetu, yani tuelimishane amongst each other kwamba ugonjwa wa ukimwi sio hukumu la kifo, na kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni binadamu kabla vile virusi ambavyo tunaviona. Kwa hivyo ni vizuri tuweze tukaangalia binadamu kabla hatujaangalia virusi. Kwa hiyo na hii yote itatokana na jamii, kwa vile ni jamii yenyewe ambayo ilileta dhana kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ni watu ambao wamekonda, ni watu ambao wana wapenzi wengi, ni watu ambao tabia zao kwenye jamii ni tabia ambazo sio za kisawasawa.
Na sasa ni neno la wiki ambapo Onis Gala, mhariri mwandamizi kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, anachambua neno mlugaluga.
Kuna mtu anaitwa mrugaruga au warugaruga. Hii kidogo kwa wale watu wa zamani wanaweza wakaelewa huyu mtu ni nani, lakini vijana wengi na watumiaji wengi wetu hatujui nini maana ya mrugaruga au mrugaruga ni mtu gani? Japo unafahamu kuna kundi kubwa la vijana limeshachukulia kwamba huyu ni mtu fulani mwenye tabia za kishamba au mshamba asistahili kujua mambo ya mjini. Lakini mrugaruga ni nani? Huyu ni tarishi au askari anayefanya kazi chini ya mamlaka ya chifu au mtemi. Wakati huo.
Shukran sana Onni Sigalla kwa uchambuzi huo wa kuelimisha, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali pamoja na makala. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki. Kwa heri.